Ukatili umekuwa ni janga kubwa na sio kwa Sokola, tuseme ni la kitaifa. Ukatili uko wa aina nyingi, mtangazaji. Ukatili uko wa aina nyingi. Kuna ukatili dhidi ya watoto, wa mama, hata wa baba wanafanyiwa ukatili.
Sokola wapo?
Wapo wanaofanyiwa ukatili.
Wanatoa taarifa?
Wa baba. Yaani nafikiri toka tulivyoanza mafunzo, kuna watu pia kupitia haya mafunzo wamekuwa na mwamko na wameweza kujua kwamba ni wapi wakapazie sauti.
Ndio.
Walikuwa hawafahamu kwamba ni wapi wanaweza kaenda kuongelea, lakini kwa sasa hivi wanafahamu kwamba nikifika kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa au kwa mjumbe nikaongea kuhusu ukatili naofanyiwa nitapata msaada zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ukatili uko aina nyingi, hususan kwa watoto. Kuna watoto kwa kweli wanafanyiwa ukatili ambao sio mzuri majumbani kwetu. Unakuta labda ni house girl. House girl anakuja, mama unamwajiri, hufahamu nyumbani kwao ni wapi, huna mawasiliano na, yaani watu hawaogopi kujua kwamba huyu mtu naishi naye ni binadamu, anaweza akafa. Hawalijui hilo kwamba nitampeleka wapi na nitaiambia nini serikali.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia hii kupaza sauti kwa nguvu, kwa kweli namshukuru Mungu mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sokola. Kwanza kwa mkakati aliyouweka sasa hivi, anahitaji kila mtu anayejijua kwamba anaishi na house girl, yani kila nyumba ya Sokola inajijua inaishi na house girl, walete majina yao mapema kabla hajaanza kuwafikia, ili atambulishwe kwamba huyu ni house girl, ana umri wa miaka mingapi, je, anastahili kufanya hizo kazi na wazazi wake wanafahamu kwamba yuko kwako.
No.
Yani hilo ndo la kwanza nataka litambulike. Pili, wale wanaokaa na mahouse girl, kuna ukatili wanawafanyia mahouse girl wetu, mahouse girl wote. Kwa sababu gani? Unakuta house girl anafanya kazi, kuhusu mshahara haambiwi pale kimo, wanakubaliana wewe fanya kazi tutakubaliana tu mshahara, lakini inafika sehemu mshahara, akianza kudai mshahara vinaanza visa, anapigwa, analazwa nje. Kuna binti juzi mwenyekiti amemsaidia, alikuwa ni binti mmoja wa Sokola, huwezi kumtaja kwa majina na taji yake huwezi kumtaja kwa majina, lakini lile swala mwenyekiti aliingilia kati akafaiti, likaenda vizuri na binti mpaka sasa ameelekea nyumbani kwao. Kwa hiyo masuala kama haya ya ukatili kwa wasichana, wasichana na wenyewe maskini ya Mungu nakuta hana pa kupazia, hususan ukuta yale mageti makubwa. Binti yani ni kuanzia asubuhi yumo getini, hatoki, haendi sokoni, haendi popote popote. Kwa hiyo hawezi kukutana hata na jirani yoyote ile kwamba ongee naye kwamba mimi nafanyiwa vibaya. Sasa rai ya mwenyekiti aliyokuwa naiomba, kama unaishi na house girl, wewe unajisikia hata sasa hivi tunavyoongea sasa hivi kupitia kipindi hiki kwenye redio, njoo mwenyewe kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa jisalimishe, njoo na binti yako aonekane, ajulikane.
Ndio.
Hii itakusaidia hata wewe unayekaa na house girl pale ambapo kutatokea tatizo kupitia mwenyekiti, kwa sababu tayari atakuwa anafahamu kwamba huyu anaishi na binadamu aina hii na nyumbani kwao wanafahamu au hawafahamu. Itamsaidia sana. Na kuna ukatili dhidi ya watoto hususan mabinti. Kwa kweli mabinti, mfano hizi shule, ila kwa sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais, shule zimewekwa ni nyingi za karibu kwa kata kwa kata. Zamani ilikuwa mtoto anatoka ni Sokola anaenda Nyashimbi, anatoka Sokola anaenda Nyasubi, anaenda Kishimba, ila sasa hivi tuna sekondari yetu kata ya Majengo, mtaa wa Sokola, Mama Samia Sekondari. Tunafurahi sana sasa hivi watoto ni karibu na makazi ya watu. Kwa hata ule ukatili huko unaendelea, mwenyekiti hapa ameongelea swala la makaburini, palikuwa kuna vichaka vingi sana hapaeleweki, lakini alifanya mpango mzima, pakatengenezwa, pamekuwa pasafi. Kwa hiyo sasa hivi mtu ukitokea kule unaonekana kabisa kwamba mtu yule kule anakuja. Ilikuwa ni vigumu sana kumjua kwamba mtu yuko kule. Kulikuwa na vijana wanakutana pale na mabinti, unakuta wengine wamekaa mpaka kwenye juu ya kaburi, wanarelax, haoni shida kwamba huyu kuna mtu sehemu kalala hapa. Hiyo ilikuwepo, lakini kupitia mwenyekiti wa serikali ya mtaa amepambana sana, vile vichaka vyote vimeondolewa. Makaburi sasa hivi ni meupe. Ni meupe, na tuna mkakati wa kupanda miti kwa sababu tayari pamekuwa ni peupe, hata vile vimvuli vinakuwa vipo kwa wale wanaoenda kufanya shughuli za mazishi. Kwa hiyo wale waliokuwa wanakutana na mabinti wale sehemu zilizojificha kama vichaka vya makaburini wapi, mwenyekiti hilo amepambana nalo, tunashukuru Mungu. Na tunaweza tukasema kwamba labda kupitia wale watoto wanaopewa mimba sasa za utotoni, kwa kweli serikali imeendelea kupambana, inapambana na inajitahidi sana, na tunamshukuru mkurugenzi wetu Anderson Msumba kwa hizi semina zinazoendeshwa na mafunzo akishirikiana na shirika la Shidefa. Wamekuwa wakitupa sapoti kupitia mkurugenzi na tumejifunza vitu vingi kupitia hili. Kwa sababu hiyo sasa tunapata pa kupazia sauti, tunapata pa kuongelea, na wananchi wanapata sasa ni wapi kumbe tuanzie, ni wapi tuelekee. Kuna watu walikuwa wanafanyia ukatili hawajui waelekee wapi, lakini kwa sasa hivi mwenyekiti amekuwa akipokea kesi aina nyingi mbalimbali.
Unashangaa ni baba kabisa alikuwa yani baba wapo wa baba kweli wananyanyasika, wanafanyiwa ukatili na wamama.
Ndio.
Wamama sisi tuna roho mbaya sometime. Yani baba wakati anakuchukua alikuwa na hela, alikuwa yuko vizuri. Kama mlivyosema kwamba kuhusu swala la mazoezi, wakati huo alikuwa yuko vizuri. Sasa hivi mambo yamekuwa ni tofauti.
Anakula chipsi.
Anakula sana chips, anakuwa tofauti.
Mambo haeleweki.
Sasa mama anakuwa tena haeleweki ndani ya nyumba, baba anakosa ongelee wapi, kwa sababu tayari pale baba hawezi tena.
Ndio.
Sasa huwezi kusema ule ni ukatili. Kama uliweza kuwa naye akiwa sawa, na hapa endelea kumvumilia, Uwe naye.
Kuwa naye.
Sio sasa unafika sehemu unamtenga kabisa kwa sababu tayari hawezi, wakati ulikuwa unajua alikuwa anaweza na anakulizisha huko vizuri.
Sawa.
Ule ni ukatili kwa baba. Nitaongelea kwa upande wa baba, hawa wanafanyiwa ukatili. Wamama wanaofanya hivyo waache.
Yeah.
Waache kabisa, sio vizuri, Mungu hapendi. Na wababa wanaowanyanyasa wamama majumbani, ni kweli unaweza ukakuta baba anatoka anaenda labda mitaani. Sio kusema kila unayemkuta amelewa alikuwa na pesa, ni company wakati mwingine. Lakini sasa usifike nyumbani kupitia ile company uliyoipewa ukafika unaanza ndo kipigo kwa mama, ndo kumnyanyasa mama, kumfanyia vitu ambavyo havipendezi. Ule ni ukatili. Umekuja umepewa bia zako kule, pombe zako umekunywa, umependezwa na watu kule, ukirudi nyumbani basi kuwa mpole. Usifike sasa ukaanza kumbuguzi mama kwa zile pombe, tena pombe zenyewe za kupewa.
Haya bwana, sawa mjumbe. Mwenyekiti, muda si rafiki sana. Ni ipi mikakati ambayo mmeiainisha kwenye serikali ya mtaa kuhakikisha kwamba mnatokomeza vitendo hivi vya ukatili?
Mkakati wa kwanza, ndugu mtangazaji, kwanza tuna mpango wa kuwaita wenye viti wote wa nzengo kwa ajili ya kuhubiri hili jambo la ukatili, walikemee kule wanapokuwa. Lakini pia tuna mkakati wa kuwaita viongozi wote wa dini kwenye maeneo yetu, kwa sababu mheshimiwa mtangazaji, hili ni swala la roho mbaya, ukatili. Maana yake kule makanisani na misikitini, basi shehe, padri na mchungaji walihubiri hili jambo ili wale waamini wawe na huruma. Kwa hiyo tuna mpango huo. Lakini cha pili, tumeweka mkakati wa kuhakikisha mtaa wa Sokola unakuwa mfano kwenye kupambana na ukatili kwa kuwaita walio waajiri watoto wote ambao wako chini ya umri unaokubalika kisheria. Tutawaita, na kupitia fursa hii ya redio hii, basi ninawaomba wakae mkao wa kula muda wowote watakaposikia la mgambo likilia kuhusu kuwaleta wale watoto ofisini na kuwatambua vizuri, maana tutashirikiana na ustawi wa jamii.
Ndio.
Ninaomba waje. Lakini pia
Lengo ilikuwa ni nini hasa kuwaleta?
lengo la kuleta ni kuhakiki kwamba wale watoto walionao kule ndani wako kwenye umri unaotakiwa wa kuwafanyisha kazi, na je, wamepata elimu? Kwa sababu kuna mtoto ambaye anatakiwa awe shuleni lakini yuko kwenye mji wa mtu, na kuna watu wana vyumba wamekodi kwenye mitaa yetu. Unakuta chumba kimoja kina watoto 10, wote asubuhi wanaenda mtaani kuuza mayai, wanamletea mtu mmoja. Huo ni utumwa, ni unyonyaji. Hawa watu wapo katika mitaa yetu. Kwa hiyo tunataka kwanza, kabla hatujachukua hatua kwa kushirikiana na ustawi wa jamii, kwanza tuwape elimu, tuwaelimishe kwamba kitendo hiki sio sawa. Kama wanarekebisha warekebishe wao, lakini ule muda wa kurekebisha kama watakuwa hawajautumia, basi serikali itachukua hatua.